Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu ba IKAZE TV 250. N'ubundi umunsi ni tariki ya 1 z'ukwezi kwa munani umwaka w'2026. Hanyuma rero nk'uko n'ubundi twari twarabibasezeranyije tubabwira ko tugiye kugenda tubashakira abantu bamwe na bamwe mwagiye mumenya, ariko tukamenya n'ubuhamya bwabo ndetse tukamenya n'abo bantu abo ari bo. Hanyuma rero nkwibutsa, kanda subscribe, ukore share ndetse na comment. Hanyuma rero turi kumwe n'umutumirwa wacu twatumiye, cyane cyane ko noneho twagiye amwe mu magozeri cyangwa se amwe mu makuba aboneka yagiye aboneka mu bigo by'amashuri ndetse no ku banyeshuri bagiye biga, ndetse n'ibizazane bagiye bahura nabyo. Reka duhamagare rero Murekatete Amina yigire hino. Murekatete, okay, mahoro.
Aho.
Tuguhaye ikaze hamwe na IKAZE TV mu kiganiro cyacu hano.
Murakoze.
Hanyuma rero ugiye kudutangira, uduhe ku buhamya, uduhe ikiganiro ko cya uhereye mu kwiga kwawe mu mashuri, mu buhamya bwo mu ishuri, ibizazane wagiye uhura nabyo n'ibyiza wagiye uhura nabyo hamwe mu ishuri. Yego, wakomeza, tuguhaye karibu. Hanyuma ugatangira wibwira ku bari kukureba no ku bari kukumva.
Yego, Murakoze.
Karibu.
Nitwa Murekatete Amina, nkaba nkina sinema nyarwanda kuri IKAZE TV 250, nkaba nkina nitwa Debora, ngo nkaba natumiwe muri IKAZE TV 250 mbabwira ku buzima bwandanze mu gihe nigaga, ngo ubwo nigaga mu ntara, ko njyewe nilikuwa nasomea Mkongo, lakini wakati nilifika mu Rwanda nilienda kusoma Catch Up. Wakati nilifika Catch Up nilienda kusoma ile Catch Up, ni masomo yenyewe wanasomeshaka mtoto mwenyewe ulishabakia ku masomo. Nilikuwa nasoma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, iko vyote vilikuwa pamoja. Wakati nilikuwa nasoma nilikuwa sijui Kinyarwanda, lakini na wenyewe nilikuwa nasoma nabo ni bakaka, ni badad, ni batate, walikuwa watu wakubwa tu, lakini kunichungulisha vinakataa. Wakakuwa wanaenda kwa kutuma mwingine mwalimu mwenyewe unajifahamu ile Kiswahili, ndio wakanifundisha Kinyarwanda, wakaenda wanifundisha Kinyarwanda kidogo kidogo, lakini catch up ilikuwa kule kama ndani majepfo, njo kwenye walikuwa wanasomea pale kubigega, njo kwenye wanasomeaka. Lakini wakati nilikuwa nasoma ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa nakosa makae, nilikuwa nakosa manguo ya kuvaa, nilikuwa nakosa viato, lakini ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa na mwalimu mmoja hivi njo alikuwa ananipenda sana, akakuwa anakuwa wakati ananisaidia kusoma, anafika karibu yangu ananiambia, we vipi, mbona usomi? Namwambia mimi nachoka na njaa, naumizwa na kujua Kinyarwanda. Mimi sijue Kinyarwanda, lakini wenzangu wanasoma Kinyarwanda vizuri, lakini sijui. Yeye njo akasema, wewe usijali, wewe usijali, nitakufundisha Kiswahili, nitakufundisha mwa Kiswahili, nikufundishe na Kinyarwanda hivyo. Njo nilikuwa naanza kusoma hivyo, nakuwa nasoma nasoma, lakini wakati nilimaliza kusoma ile somo la kwanza na somo la pili, nikaingia somo la tatu na somo la nne. Wakati nilifika msomo la tatu na somo la nne, njo ule mwalimu akakuwa tu ananifundisha vizuri, iko ananipandisha tu vizuri, njo naanza kusoma Kinyarwanda kidogo kidogo. Na mwa ile masiku sasa njo akikuwa anatumia kabarua yenye iko ananiomba mapenzi. Nilikuwa sijui vile vitu vya mapenzi. Sasa ikikuwa ngumu sana, Njo ile karatasi yenyewe ananiandikia anaipelekea mama, namuuliza sema, mama, hii karatasi vipi? Mbona huyu anatumia karatasi mkinyarwanda, nitajibu haya? Mama sasa njoo alikamata fimbo ndugu yangu akanitutua. Hey. Wakati alitutua, najua tu nilileta kidonda hapa hivi kumkono wakati walinipiga. Njoo hivyo bakakuwa wananiuliza, se wewe unakuwa nini kumkono, mbona ushakuwa damu? Na mbo mama ndio alinipiga wakati nilimpelekea karatasi venyewe waliniandikia. Njoo akanipiga mafimbo ya mingi sana. Mbo ule mwalimu wangu alikuwa ananielezea vyenye anataka. Njoo nilikuwa nasoma kungumu, ananiambia hivi, ase nakupendaka sana. Namwambia wewe unanipenda lakini unaona kama wananipigaka kila mara wakati wewe unaniandikia hivi. Njoo akanikuwa ananibeba kwenye mawe, kwenye kule mawe tu iko tunaenda kukamata vya kukula huko, na kuwa ananiuzia makuku, ananiuzia masamaki na fry tu. Lakini yeye alikuwa anaangamiza kama atanifika hapo. Alikuwa bwana mkubwa sana, lakini njoo akakuwa ananiuliza, se hivi kwenda na mimi haujali? Namwambia mimi nafurahia tu hivi kuendana na ule baba. Wakati tulikuwa tunaenda kwa ile mawe, njoo tukalala, tulilala kule kwa mawe kule Kisenyi tu. Wakati tulifika Kisenyi, njoo akakuwa ananitoa mimba tu. Wakati alinipewa ile mimba, njoo nirudia, anamwambia mama, se mimi nina mzito. Akaniambia wewe kwa nini una mzito? Namwambia mzito wangu unatoka kwa mwalimu wangu. Mama kasirika, njoo alienda kamwambia hivi, kwa nini unipea ule mtoto wangu mimba ukaanza na wewe japo njoo huku namfundisha? Bo ile sasa ile njoo ilikuwa ngumu sana. Mama kanifukuza kunyumba, akanitoa nje na manguo yangu anatupa nje vyote. Sasa nianza kuteseka mwa hii dunia tu. Nasema se nitalala wapi? Nikienda kwa ule mwalimu wangu, yeye nilifika kwa ule mwalimu wangu naye akasema sie mimi njoo nilikupea ile mimba yako. Unasikia kama ilikuwa kazi ngumu. Naanza kulala barabarani, njoo naenda kuomba kazi kwa mama moja hivi. Wakati nilifika hapa ananiambia mbona wewe una mzito? Mbona una mzito? Sasa vipi utakutumika hii kazi na uko na mzito? Namuuliza, namwambia mbo mimi hivi nina mzito, nilikuwa nataka franka kidogo umwe nikuwe napata kwenye ntalala, njoo yenye nilikuwa natafuta. Akaniambia hatuwezi kusaidia dada, hatuwezi hivi hivi, una mzito wewe, ile mimba sasa utaizala siku gani? Namwambia ilikuwa ngali dogo tu, ilikuwa miezi 2 kama 3, unipatie kazi. Anaona kama mtu ana mzito anakuwa kwake na nguvu za kutumika, ni kusingizi tu. Mbona naanza nakufa na njaa. Nilikuwa na mama yake na ule mama madamu yake na papa, naye nikamkutana huko Kigali. Wakati nimkutana Kigali akasema mimi siwezi kupokea. Hivi wewe una mzito, unataka toa ile mimba? Namwambia mama, mimi sitaki kutoa mimba. Mimba yangu tu ninayo, lakini siwezi tosha. Yeye sasa ule bwana nikikiwa naita ule bwana mwenye nipea mimba akasema mimi sikujui na ukuwa kama wanafunzi wangu. Sasa nateseka hivyo, nakuwa naenda kushotia watu wakanipatia pesa. Na sasa ile mwezi ilikuwa mwaka 10,000, ile 2110. Sasa ile njoko nilikuwa sasa, ile ilikuwa mwezi, ilikuwa mwaka mkali. Ile mwaka ikanisumbua, ndio maana nilizala wakati nakuwa nalala hivyo nalala hivyo, Lakini kuna mama mmoja huku Kigali alinisaidiaka, akakamata ile mimba, akaniambia se wewe wacha tulee hii mimba itazaliwa tu, haina noma. Ndio maana sasa wakati nilizala na mama yangu sasa kanisubiri mama yangu sasa ndio maana alianza kunipenda na ile manguo yenyewe alininyang'anyaka hayo anarudisha hayo, ananiambia sasa wewe hauwezi pokea hii manguo yako. Namwambia a mimi sitaki ile manguo yako juu wewe ulinyang'anyaka hayo. Sasa ile sasa ilikuwa ngumu. Sasa wakati nilifika huku, wakati nienda kuzala, nilizalia kule Masaka. Mbo wakati nilizaliwa Masaka, nilifika Masaka, ile misipa tu ya ndani hivyo mutumbu imekatika. Wakati ilikatika kizazi, mtoto anatoka, lakini naenda kwenye wale washinwa njo banisaidiaka ile misipa, wanaongeza wanarudisha. Ndugu yangu wanganga tu biko batu wakali, tubaheshimie, tubaheshimie tu nabo balileta balibafikisha huku dunia, biko watu wazuri kweli. Sasa munisikie, lakini wenye wanataka se niongeze niongeze niongeze, nikuwe nabapatia vitu wengine. Kuna vitu vingi. Wakati nitoka huko nakutana na ule mama yake, mke wake na baba naye alishatoka alishaenda. Sasa wakati nilileta mtoto nakosa kwenye naitisha mtoto, njo ni kwanza huko naanza kwenda kufagia mubarabarani. Wakati nifagia barabarani mbo bakanitosha barabarani wananifikisha huku kwenye kitambo, njo nianza kutumikia nabeba mtoto, kesho wananifukuza, kesho wananijali. Ilikuwa ngumu baba, lakini ilikuwa nasumbuka sana yenye nilipitamo mwaimaka, lakini na Mungu ye ndiye mwema. Sahi sifagie barabarani, mtoto wangu alishakoma na mama aliniomba huruma, nampatia hivi, na ule bwana akitusaidia hivi. Wakati aliona masomo, niliacha masomo hivi, sasa alinirudishaka kusoma. Wakati alirudisha kusoma hivi, na kama mwai mwaka kama mbili njo nitamaliza kusoma. Juu ule bwana sasa aliona mtoto ni wake, alizala mtoto mwenyewe bana fulana sana. Ndio maana sasa saa hii nilikuwa nataka nasimama hapa niwaelezee vyenye niko nilipita amo tu hivyo. Sasa nawashukuru sana, asante sana.
Wakoze cyane. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza kandi bigiye bikomeye.
Yeah.
Ariko alichanganya mikono ya visivyosema molo alianishanyilia nifuata moyoni.
Sharia mfuata moyoni.
Asante, asante.
Asante.
Hanyuma Abanyarwanda, icyo nababwira cyo ni uko dufite Imana igenda irebera ahantu abantu, ikabakura mu bundi buryo, ariko uko biri kose yenda yabashije kubitambutsa mu Giswahili, ariko yagiye ahura n'ibizazane bigiye bitoroshye. Hanyuma Imana iramufasha kugeza bugingo n'ubu ngubu. Nk'uko mwabyiyumviye, ni umubyeyi ushima Imana.
Yeah.
Hanyuma rero wakoze neza kubana natwe.
Urakoze.
Imana iguhe umugisha. Ariko kimwe mu byo hari abantu bashobora kukubaza bati: ese kuri iki gihe ni iyihe nama ushobora kuba wagira yenda nk'abana b'abanyeshuri bashukwa n'ibyo, cyangwa se n'ibyo bashukwa n'abo ba directeur n'abo barimu bagenda bahura n'ibyo bizazane? Ni izihe nama ushobora kubagira yenda nko ku myitwarire y'abanyeshuri?
Icyo navugaho ni uko umunyeshuri wese, niba umubyeyi amufatiye, amuguriye ibikoresho byo kujya kwiga, akabasha kumwishyura minerval ngo yige, ahubwo nta azagenda azi ko ari ukwiga, kuko hariya ku kigo ntabwo ari muri saro iwabo agiye ngo arizicaramo, ahubwo agomba gutyaza ubwenge akamenya ati: se njye naje nje kwiga, kuko inyuma yo kwiga hari igihe diregiteri ari ugushuka, Akakubona uri umukobwa w'ikimero, akakubona uri umukobwa mwiza.
Yego.
Iyo abonye uri mwiza rero, urumva uramukurura, kuko burya ari ikintu cyaremwe ku bakobwa, twaremwe gukurura abagabo, sibyo? Ushobora rero kwicara mu ishuri, noneho hari n'abakobwa nabo badafite inuza, batiha icyubahiro, akaba yicaye hariya, akaba azi ko yicaye imbere ya tica, ariko akajya kudodesha umwenda umwambika ubusa. Ubwo rero icyo gihe ntabwo ari kwiga, ahubwo ari gukurura tica we cyangwa diregiteri. Wamutuma amazi akajya kunyura imbere ya diregiteri kugira ngo abashe kuvana diregiteri mu bye. Noneho ubwo diregiteri icyo gihe nawe akimubona, kuko ari umuntu nawe yaremwe kandi twaremanywe ibyaha, nibwo cya gihe ahita avuga ati: "Ariko uriya mwana, uriya ni umunyeshuri ra?" Atangira kubwira ati: "Uzaze nkuhane." Ariko iyo uhageze ntabwo aba agiye kuguhana mu by'ukuri nk'umuntu uri bukubitwe, ahubwo we ashaka kwikurira yishyira, sibyo? Ubwo rero ibyiza, iyo ubonye umutica utangiye kujya gukurura, kwiyegereza cyane, ujye ugenda umubwira ati: "Rero njyewe mu bantu batoranya ndumva ntarimo." Ubashe gutinyuka. Icyo nakumvisha ni ugutinyuka ukabasha guhakana, kuko iyo utabashije guhakana biza kurangira uguye muri cya cyaha cyo kuba yagutera inda, akagusambanya. Urumva ni ibibazo. Kandi icyo gihe iyo amugusambanyije ntabwo yemera ko yagusambanyije, ahita avuga ati: "Si njye njyenyine wabihaye, kuko ubwo navagaho wenda ukajya nta nubwo nigeze mpura nawe." Kuko koko niba ari umuntu mukuru ntabwo yakwemera ko yagusambanyije, kuko mu bigaragara abyemeye amezi 6 bamufunga, ntabwo aba akigarutse ngo abe diregiteri cyangwa umwarimu. Muri leta niko bigomba kubarwa. Ubwo rero icyiza, umwana wa mukobwa we, iga guhakana, iga guhakana, yaba tica, yaba yewe hari n'igihe aba ari n'umunyeshuri ukuruta, ariko wige kuvuga ati iki, wifatire umwanzuro ku kintu yakubajije. Ntaba ari ugufatira umwanzuro, ahubwo wowe ifatira umwanzuro, sibyo? Niko njye mbyumva, ko wabasha guhakana cya gihe diregiteri yashatse kugukora ku ibere, cya gihe yashatse kugukora handi nawe ubwawe wamwiyerekeye. Iga guhakana, cyangwa niba wumva guhakana bikunaniye, ambara umwenda ushyitse, wambara umwenda muremure utakugaragaza uko wambaye ubusa, sibyo? Uko uteye. Ibyo numva byaba byiza kugira ngo ubashe kubana no kurangiza amashuri yawe.
Wakoze cyane, dushimye Imana. Rero wowe uzi ko washoje amashuri, ukaba warabaye umubyeyi, ndetse ukaba ugenda ibyo bizazana utarahuye nabyo, hanyuma ushima Imana, ushima Imana. Icyo ni ikintu Imana yagukoreye, ni ikintu Imana yagukoreye gifatika. Ariko kandi niba nawe uri umwe mu bantu bagusha abagabo, ukaba wababera umutego, cyangwa se bakagusha muri abo baderegiteri, bakabagusha mu mutego, cyangwa se abo barimu, cyangwa abo ba professionnel, ukabagusha mu mutego, nanone umenye ko uriho urubanza.
Urubanza.
Wowe hari ikintu kimwe, yenda ku bantu b'abakobwa, nk'abakobwa bafite isura nziza, bagaragaza isura yabo nziza, bakumva yuko iyo sura yabo ariyo bagomba gukuruza abagabo. Ariko kimwe cyo bajye bibuka ko nta kitagira ingaruka. Bajye bibuka ko nta kitagira ingaruka uko byagenda kose.
Iyo utavanyemo inda uvanamo sida. Utavanyemo sida uvanamo mutezi. Buri kintu cyose kiba kirimo.
Wakoze cyane rero kwitabira ubutumire bwacu nka IKAZE TV.
Wakoze cyane.
Ciao ciao.
Theogene.